Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf walirrijali alayhinna daraja wallahu azizun hakim. Tumshukuru Allah, tumtakie rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mola wetu mtukufu anasema, nao wanawake wana haki ya kisheria kufanyiwa na waume zao kama ilivyo haki kwao wanawake kuwafanyia waume zao. Wiki iliyopita katika mfululizo wa semina yetu tulianza kuangalia mke atarajie nini katika maisha ya ndoa. Mke ambaye amekubali kuagana na wazazi wake, amekubali kuiacha familia yake iliyokuwa ikimkamilishia mahitaji yake. Je, baada ya kuingia kwenye ndoa atarajie nini? Leo sasa tunaangalia shilingi upande wa pili, mume ambaye anatumia gharama ya kuitafuta mahari. Kama tunavyojua zama za sasa, dau la mahari limefanya nini? Limepanda. Wapo baadhi ya wanawake hawaolewi mpaka seti ya furniture ikamilike. Baadhi ya mikoa kama huku Sukumani, uzipange ng'ombe uswage. Sasa atarajie nini huyo mume ambaye huenda amewaona wanawake wengi alikotoka, lakini bado kamera yake imekuja kutua kwako? Atarajie nini huyo? Je, wanaume walio wengi wanaoziendea ndoa kwa matarajio makubwa hawaoni tabu kulipa mahari kiasi chochote wanachotajiwa? Wana matumaini kwamba kile wanachokitaraji watafanya nini? Watakipata. Je, wanakipata? Wanasemina, ambataneni na Mwalimu Dimoso, mshauri nasaha katika masuala ya mahusiano. Kiu kubwa ni kujiridhisha. Enyi wanawake, karibuni katika maisha ya ndoa. Tutarajie nini sisi wanaume? Miongoni mwa mengi ya mahitaji yetu katika safari ya ndoa, wanawake mnapaswa kujua kama ninyi mlivyokuwa na haki na sisi wanaume, sijasikia vizuri, na sisi wanaume nipe nikupe. Ukisema I love you lazima na uitike I love you. Raha ya pasi ikienda ifanye nini? Ukipewa shavu unatakiwa utoe nini? Busu. Shoga yangu umenielewa eh? Karibuni sana, karibuni sana. Kwa hivyo tunaangalia mume atarajie nini. Wanawake wapo wengi mtaani, lakini haina maana wewe uliyeolewa kwamba wewe ni mzuri sana. Haina maana kwamba una shepu sana, na huenda umeshupashupa hivi, ila bahati ya kuolewa imekuangukia. Je, enyi wanawake mlioolewa, popote mlipo hapo duniani, ni kweli mnatosha? Do you deserve to be a wife? Do you qualify to be a wife in the marriage life? We have to brainstorm, we have to think and think. Tuzame ndani, tuangalie kwa kina. Mume wa ndoa Atarajie nini? Mahitaji yetu ya kwanza katika ndoa. Hii ndiyo sauti ya wanaume wote duniani. Kina mama, hii ndiyo sauti ya nani? Ya wanaume. Naam, mahitaji ya kwanza, mume anatakiwa apewe utii. Jamaa, tuko pamoja eh? Kule hakuhusiki. Niangalieni mimi. Mume anataraji utii. Kila mke anayeolewa anatakiwa ajue ile siku naolewa, unahama wewe kutoka kwenu na pepo yako, unahamia kwa nani? Kwa mume. Kuanzia siku mke uliyeolewa, bosi wako ni nani? Mume. Kuanzia siku mke unayeolewa, nyumbani kwako ni kwa nani? Kwa mume. Hatutaraji kurudirudi nyumbani, kushinda shinda nyumbani, kila kitu nyumbani kwa mama. Ukishaolewa kurudi nyumbani kutembea, kurudi nyumbani kutembea. Naam, namba moja, kila mume anayeoa anatarajia utii. Haki ya kwanza ya mume katika safari ya ndoa ni utii. Haki ya kwanza kina mama ni nini? Kila mume anahitaji utii, lakini huwezi ukamtii mume kama humjui. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la yastaghfiru lilmar'ati almuti'ati lizawjiha at-tayru fil hawa'i wal-hitanu fil ma'i wal malaikatu fis samai ma damat fi ridha zawjiha. Mola wenu mtukufu huwapeni ofa nyie wanawake wenye kuwatii waume zenu. Allah huviagiza viumbe vilivyokuwa angani, ndege na jamii za virukavyo, na samaki walio majini na jamii zake, kumtakia msamaha mke mwenye kumtii mumewe. Kwa nini? Hakuna ibada nzito kwa wanawake kama kumtii nani? Mume. Yaani kama kuna mahali wanawake wengi wataangamia siku ya Kiyama ni kufeli kwao kuwatii waume. Sasa yule mke atakayeelewa somo hili baada ya kuolewa, kaolewa ndoa ya Kiislamu na yupo tayari kuishi Kiislamu, huyu anastahili ofa ya kuombewa dua na viumbe vya angani mpaka majini. Wa ayyuma mraa, mwanamke yeyote, aswat zawjaha, mwenye kumwasi nani? Mume wake, fa alaiha laana, huyo mwanamke analaaniwa. Badala ya vile viumbe kukuombea msamaha, mwanamke yeyote muasi jeuri kwa mumewe, huyu mwanamke wa sampuli, viumbe vyote vinafanya nini? Vinamlani. Wa ayyuma mraa kalhati fi wajhi zawjiha, mwanamke yote mwenye kukunja uso mbele ya uso wa mumewe, fahiya fi sakhtillah ila an tudhahikahu au tastadhiya, mpaka mwanamke huyu aukunjue uso wa mumewe. Ole wenu wanawake mnaokunja kunja uso mbele ya uso wa nani? Waume zenu. Mume anarudi, ana bashasha, ana hamu aone pozi lako, aone mtoto wa kike namna unavyokaa pozi. Sasa wengi mnaonja malimao, utafikiri kana vile sokoni machungwa. Haya, mwanamke na kisirani wapi na wapi? Wewe mbona ufanani? Dada yangu wewe una kisirani sana kwa mmeo. Mume kila akirudi hapati starehe ya kuona tabasamu lako. Mtume sasa anasema tabasumuka fi waji ahika laka sadaka, tabasamu kwa ndugu yako ni sadaka. Sikwambii mwanamke ukiona na tabasamu mbele ya nani? Ya mumeo. Baadhi ya wanawake hawana sura bashasha kwa waume zao. Baadhi ya wanawake wametawaliwa na visirani. Wanaume biashara zinawatesa, kutafuta pesa kwa tabu, lakini wapo baadhi ya wanaume hata bashasha nyumbani kwa tabu. Natambua mshauri na saa, zipo ndoa. Kwa nini chupa msifiche?
Idhibiti. Natambua zipo baadhi ya ndoa hazina magomvi, lakini zimepoa sana, hazina bashasha. Sasa mwanamke yote mwenye tabia ya kuudhiudhi, mwanamke huyu anachukiwa na Allah mpaka aweke hali ya hewa irudi kawaida. Lakini wa ayyuma mraa kharajat min dariha bighairi idhni zawjiha la'anatha almalaika hatta tarji'a. Mwanamke yote anayetoka nyumbani bila ruksa ya nani? Mwanamke huyu kila hatua moja anayopiga analaaniwa. Ni wanawake wangapi leo mnatoka kwenye majumba hamuhitaji kuomba ruhusa? Sheria imetumilikisha sisi hatimiliki, tunawamiliki nyie. Miili yenu mali yetu, maisha yenu yote yapo chini yetu, sisi ndio mlango wenu wa pepo. Allah hatopokea ibada zenu kama mkakosa radhi kwetu. Ni wanawake wangapi wana elimu hii? Yaani mume wako ni zaidi ya baba yako, ni zaidi ya nani? Ya mama yako. Kila mke aliyeolewa, huu ndio Uislamu. Mume yuko juu, yaani mbele ya Allah. Allah hata mke ukisali ukifanya nini, kama huna radhi za mumeo, Allah hana haja ibada zako. Ni wangapi mnalijua hili? Mtihani mkubwa, wanawake wengi mmeolewa, mnakopi na kupesti tabia za mitaani, mnakuja nazo kwenye maisha ya nini? Ya ndoa. Na ndio maana magomvi yanaendelea. Ila ninyi wana semina, Mwenyezi Mungu awajalie mwisho wa semina hii, basi kile ambacho unaona kinakugusa, hebu fanya azma ya kubadilika. Kina mama, mabadiliko yanawezekana, yanawezekani? Wanaume wenzangu, elimu ikipatikana, mabadiliko yanawezekana, yanawezekani? Kwa hivyo katika kumtii mume, hadithi nyingine anasema Bwana Mtume swalla sallam kupitia Jabir radhiyallahu anhu, thalathatu la yaqbalu Allahu lahum salatan wala yarfa'u lahum ila samai hasana al-abidu al-abiku min sayyidihi hatta yarji'a wal mar'atu sakhitu 'alayha zawjuha hatta yarda wasakaranu hatta yafsu. Mtume asema watu watatu swala zao hazikubaliwi na ibada zao wakifanya mbinguni hazifanyi nini? Hazipokelewi. Miongoni mwa watu watatu ni mtumwa aliyemtoroka bwana wake mpaka arejee. Hawa walikuwa ni mateka wa kivita kwa wakati huo. Lakini mtu wa pili ni mke aliyekasirikiwa na mmewe. Huyu hata akisali, akifunga, akifanya ibada yoyote mbele ya Mungu haiendi. Hebu you have to change your mindset. Badilikeni wanawake. Daraja la mume ni kwamba yeye kwa kuwa ni pepo yake, ni pepo yako, ukikosa kumtii mume hata ufanye ibada, ibada hizo kwa Allah haziendi. Na mtu wa tatu mlevi, mpaka pombe ifanye nini? Imtoke, ili ajue anachokifanya. Na tulie hapa, inawapasia wanawake mjenge uelewa kwamba daraja la mume lipo juu, yeye ndiyo password. Huwezi ukafanya muamala wa pesa kwenye mtandao kama una namba ya nini? Ya siri. Na sisi kwenu ni namba ya siri. Akaunti ya akhera haifunguki, sisi ndio namba ya nini? Ya siri. Mpaka muweke maridhiano vizuri kwenye namba ya siri, ndio akaunti inaingia na akaunti inafunguka na miamala inafanyika. Ewe mwanamke wa Kiislamu, yasikie maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio yeye katumwa kuja kufunza ustaarabu. Mnawezaje kuchukua sheria mikononi? Mnachukua ustaarabu kinyume na kwa Bwana Mtume Muhammad. Taratibu ya dini inatutaka sasa. Hii inaungana na hadithi aliyosimulia mwanamke mwenzenu Umu Salama radhiallahu anha. Umu Salama anasema ayyuma mraa matat wa zawjuha anha rad dakhalat aljanna, mwanamke yote anayefariki dunia hali ya kuwa mumewe amemridhia, mwanamke huyo kama ametekeleza mengine katika dini vizuri, faili lake liko vizuri, huyu ana guarantee ya kuingia peponi bila shida. Kwa Kwa hivyo kumbe kumtii mume ni sababu tosha mwanamke kuingia wapi? Peponi. Ni wanawake wangapi mnawatii waume? Hebu kuweni wa kweli. Leo wanaume wanalia kwenye majumba, wamekosa sauti kwenu. Baadhi ya wanaume hawana ushawishi, akimwamrisha mke hijabu mnatugomea, kuswali kwa tabu, haya darasani kwa tabu, sitaki uangalie masizoni, una mlamba kisogo, akiwepo uangalii, akiwa hayupo mnakwama wapi? Hivi msipofunzwa na Mtume mtafunzwa na nani nyie? Msipochukua maagizo kwenye dini, mbona mnakubali ndoa ya Kiislamu lakini kwenye kuishi kidini inakuwa shida? Tunatatizana vipi ikiwa kitabu tunacho? Semina hii inakujia, darasa hili linakujia, usije ukakosa majibu ya kumjibu Allah siku ya Kiyama. Utakuja kujuta na kulia, lau kunna nasma'u au naqil ma kunna fi ashabi sa'ir, lau ningesikia ningezingatia nisingekuwa mtu wa motoni. Mwanamke unapata wapi ujasiri wa kuona wapambe wana nguvu kuliko mwenye mali? Mume kila anachokueleza usikii wewe, darasani nenda hutaki wewe, hijabu vaa hutaki wewe. Hivi unasahau kwamba ulipoolewa mwili wako, mwenye hati miliki ya mwili wako ni nani? Ni mume wako. Wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna, hamtakiwi wanawake kuonesha mapambo yenu, shepu zenu kwa watu wengine, isipokuwa mapambo yenu, shepu zenu ni kwa ajili ya nani? Ya waume. Mke uliyeolewa, mwili wako uwe una TV chogo, uwe una flat screen, laptop, ni mali ya nani? Hivyo hivyo akajitingishe. Kama una flat ndo alishazipenda, hivyo hivyo jinyonge nyonge, atakuelewa. Balaa leo limeingia. Baadhi ya wanawake mnathubutu kuchukua sheria mikononi kwamba wewe umeolewa, mwili wako mali ya mume, lakini hamridhiki kuonekana kwa waume, hamridhiki ninyi kujipamba kwa ajili ya waume, ila mnataka mjipambe kwa ajili ya kufurahisha nini? Ulimwengu. Mwanamke anaonekana amejipamba anapoenda sokoni, ndio huko atajipamba, atafanya nini? Aenda sokoni kwa muuza nyanya, nyanya shilingi ngapi? Shilingi 500. Naomba nipunguzie jamani. Analegea, anajiandaa kulegezwa huyu. Lakini mume akiwa nyumbani haoni mapambo ya mke. Wanaume wenzangu mnasemaje? Wanatupunja, watupunji? Wanatupunja. Yaani mnatupunja sana nyie. Siku hizi hali imekuwa mbaya, unapita barabarani kuna watoto wamekosa adabu, wanavaa nguo za kubana, wanajijaladia, wanajipiga majalada. Yaani wanawake, women nowadays are dressing to the extent you can study the whole geography of their bodies. Zama za sasa wanawake wanavaa kiasi ambacho inakutosha mwanamme kusoma ramani yote ya nini? Yaani palipobonyea panaonekana, palipo, yani kila sehemu unaona. Na mwingine amevaa tight moja hatari, yani kumvua mpaka umlaze juu ya meza umpakaze povu ndio uvute utoe. Hii shida gani? Mnatuchanganya barabarani, yani katuni si katuni, yani hatuelewi elewi. Sasa anapokuja mme nyumbani, mke naye aliyetakiwa ajipambe, mwanamke, hebu lijae jicho la mume, yajae masikio ya mume, jaa kwenye pua za mume. Mwanamke jaa kwenye moyo. Wewe unayumbaje? Msiishie barazani, zameni hadi kwenye moyo. Masikio yasikie maneno mazuri. Sivyo walivyo baadhi ya wanawake. Baadhi ya wanawake hata maneno mazuri kwa waume zao, hata kumchekesha chekesha mume, yani we kisirani tu. Ukikaa ndani kaa umefiwa, sauti haitoki mpaka umunyu kwenye mabega, anadumiza. Kwani nyinyi mnafeli vipi? Kuna vitu wanaume tunavitaka, au mnasemaje wanaume wenzangu? Kuna vitu tunavikosa.
Mnatupunja. Seme siseme? Habari ndio ikawa ulikuwa hujafundwa, sasa ninakufunda. Tena sio kisomo wala kikungwi, nafunda kinyakanga. Alafu utoke hapa ole wako uendelee kuwa memkwa. Naam, karibuni sana katika semina. Semina raha sio raha. Naam, mwanamume anatakiwa atiiwe. Sasa hii hadithi kwamba mwanamke yeyote aliyelala hali ya kuwa amesamehewa na mumewe hana chenga, huyo akifa peponi, ni historia moja nzuri, huwa nairudia na nitairudia tena kwa maslahi ya watu wengine waelewe. Ni safari ya dada mmoja aliolewa na mumewe. Baada ya kuolewa, dada huyu alimuudhi mumewe siku hiyo. Baada ya kumuudhi mumewe, mume akalala, akajitahidi kuomba samani, akakataliwa. Lakini baadaye saa 7 za usiku mume anashtuka, anamkuta yule mke ameloweka miguu kwenye beseni. Wakati miguu inaloa na maji, uso unaloa kwa nini? Kwa machozi, kwa sababu anataka aombe samani, hawezi kulala kwa kuwa amekwenda kwenye darasa, kasomeshwa mume ni nani. Ikitokea mume akafa ama umelala umekufa hajakusamehe wewe, Mungu akupokei. Mwanamke mwenzenu alielewa. Ni wanawake wangapi mna elimu hii? Kilichotokea, yule mke alikuwa na utamaduni, haya ndio maisha yake, huwa alikuwa halali mpaka amuulize mume makosa yake ili asamehewe. Yaani huyu alifundwa, sijajua kama na nyinyi mmefundwa. Yaani hulali mpaka umuulize mume, nimekukosea nini mume wangu? Akikwambia umenikosea makosa matatu, unamwambia basi haya matatu na mengine ambayo hujayataja naomba unisamehe kabla ya kulala. Mnasemaje Wasukuma, mnafanya haya au mnajisukuma sukuma tu? Sasa huyu mwanamke saa 7 usiku mume kushtuka, anamuona analoa, anamuuliza kulikoni? Mke anamwambia mume wangu siwezi kulala, mimi nimekwenda darasani nimesomeshwa, mwanamke yote aliyelala hali ya kuwa amekasirikiwa na nani huyo, yani ikitokezea mume akafa hajamsamehe hana kheri mbele ya Allah, siwezi kulala. Kama leo umenipangia leo mimi nitakesha. Mume akamwambia basi nimekusamehe mke wangu. Akamuuliza duniani na akhera? Akamwambia naam, nimekusamehe. Yule mke alifurahi sana. Mume anamuuliza mbona unafurahi sana? Akamwambia hili si jambo dogo kwangu, hili jambo kwangu ni kubwa sana. Unaona, kwa kuwa amepelekwa darasani wakalala. Ilikuwa kawaida yule mwanamke alikuwa anatangulia kuamka kumwandaa mume kwa ajili ya swala ya alfajiri, lakini siku hiyo ratiba ilibadilika, katangulia kuamka mume. Alivyoamka akaanza kuita mke wangu, mke wangu, apati jibu, mke wangu, mke wangu, apati jibu. Anakuja kuita mara ya tatu, kushika miguu ya mke imepoa baridi, kukamata kwenye moyo kimya. Kumbe mwanamke mwenzenu sikule amefariki dunia. Inna lillahi. Kwa ubora wa uchamungu wa mwanamke mwenzenu, Allah hakutaka mke huyu afe hali ya kuwa hana radhi za nani? Ni wangapi mmewekeza kwenye mioyo ya waume? Hebu kweni wa kweli, mmewekeza nyie? Basi hawa ndio wanawake wenye viwango. Kama mna viwango, mwanamke viwango. Hebu semeni tena, mwanamke mna viwango au mamemkwa?
Hii ni Mtoro TV.